Tears.
Habari za wakati huu wapendwa watazamaji wa kipindi chetu cha Futa Machozi, popote pale ambapo unafuatilia matangazo yetu, ni kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, ambapo makao makuu yetu ni hapo barabara ya Chang'ombe, na pia tuna kanisa letu kule Ukonga Mzambarauni, na pia tuna kanisa letu kule Chanika, tuna kanisa letu kule Yombo na pia pale Mtongani. Hakika Mungu anataka kuyabariki maisha yako. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu utaenda kusikiliza ushuhuda kile ambacho Mungu ametenda kwenye maisha huyu mtu. Tutakaporejea tutaenda kutazamia neno la Mungu na Mungu atakubariki. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mary Liana.
Mama Mary Liana, tuambie ni kipi ambacho kupitia imani yako Mungu ametenda? Kipi kilikuwa kinasumbua na kupitia imani yako kipi ambacho Mungu amefanya?
Namshukuru Mungu. Nilikuwa ninaumwa na kichwa na mafua na mgongo nilivyokuja hapa asubuhi. Kwa najitahidi kutembea tu. Lakini sasa hivi najisikia niko huru, hata ninaongea vizuri.
Ina maana hapa imetokea leo hapa sasa hivi?
Imetokea leo hapa sasa hivi.
Amina. Ulipokuja ulikuwa na hiyo hali, imekusumbua tangu wakati gani?
Tangu Jumamosi nilikuwa na hiyo hali.
Tangu Jumamosi wiki iliyopita. Lakini hapa leo kwa imani uko huru.
Niko huru.
Amina. Piga makofi kwa Yesu kwa imani.
Universal Church of the Kingdom of God, where a better life is waiting for you. Jesus loves you.
Na basi tumerejea tena na neno la Mungu kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 tutaenda kusoma na 5. Neno la Mungu linasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Pengine unasema kama hivi, ndani ya maisha yako unaona giza, hauoni njia ya furaha, hauoni njia ya amani, hauoni njia ya badiliko katika maisha yako. Lakini nitakwambia hapa, nuru ya kweli inapatikana kutoka kwenye neno hili. Nuru ya kweli ni Bwana Yesu, na ikiwa utaruhusu Bwana Yesu atawale maisha yako, yeye ataenda kukuleta uzima, kuleta amani. Na ndio maana tutaenda kufanya maombi kwa pamoja katika jina la Yesu, nawe utapata hii amani, nawe utapata uzima katika maisha yako. Tutaenda mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaenda kufanya maombi pamoja nawe. Andaa maji yako pia, tutaenda kuyabariki.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wangu ninakuomba, ingia ndani ya maisha huyu mtu, ingia ndani ya maisha ya baba, ndani ya maisha ya mama, ndani ya maisha ya kijana, na uondoe giza ndani yake. Ondoa ule uovu ambao umejificha, leta badiliko, leta amani, leta uzima ndani yao. Ninakuomba pia bariki na uyatakase ya maji ambayo ameandaa, yatakase kwa nguvu yako watakapotumia kwa imani, tena muujiza katika maisha yao. Ninawabariki wote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ikiwa unaamini sema amen. Amina. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675.
352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Alhamisi, ibada ya mahusiano, ndoa pamoja na familia. Unaleta picha za familia, nguo za familia ili zipate kuombewa. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni.